Pamoja na askari na maofisa tulioambatana nao wakitoka jeshi la zimamoto na uhamiaji tulikuwa jumla 20. Tulitumia siku 3 kupanda na kutelemka tulitumia siku 2. Kwa ujumla zilikuwa siku 5. Ziara yangu ya kutembelea au kupanda mlima Kilimanjaro ilikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni mazoezi ya uimara na ujasiri kwa askari. Swala hili kwa askari ni kitu cha kawaida, kufanya mazoezi ya mara kwa mara yanaweza kumuimarisha katika kazi zake za kila siku za uaskari. Hilo lilikuwa lengo la kwanza ambalo naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa asilimia nyingi tu. Pamoja nami niliongozana na askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wenzetu wa uhamiaji. Kwa jumla tulikuwa 20. Sasa tunapomaliza zoezi hili naweza nikasema kwamba tumefanikiwa vizuri kabisa kwenye hiyo sehemu ya kuimarisha stamina na mazoezi ya kiaskari. Lengo la pili, nafikiri sote tunakumbuka kwamba mwaka jana mwezi wa 10 mlima wetu ulipata janga la moto. Sasa kipindi kile mimi nilifika hapa, lakini sikupata fursa ya kupanda kwenye mlima ili kujionea eneo lilokuwa limeathirika na moto. Lakini niliahidi kwamba nitafika na nitapanda mlima, na kweli nilifanya hivyo tarehe 12, na hatimaye leo nimerudi. Sasa nachotaka kusema hapa ni kwamba ziara yangu ya kupanda mlima ilikuwa ni pamoja na kuangalia sehemu iliyoathirika na moto, kwa sababu huwezi ukawa kiongozi unatoa maelekezo tu vipi moto huko bila kujua jiografia huko iko namna gani. Kwa kweli yale maeneo nimeyaona, hasa sehemu ambazo ziliathirika sana kuanzia hapa Mandara hadi Horombo pamoja na maeneo ya Sado kuelekea Mawenzi. Sasa hivi au maeneo yote hali yake ya uoto wa asili imerudi na inaendelea kurudi. Kwa hiyo hali ni njema kabisa. Sasa basi, naomba niwashukuru maafisa na askari wa KINAPA kwamba wanatoa elimu nzuri sana kuhusiana na matumizi sahihi ya moto, matumizi bora ya moto. Kwa hiyo, kwa hicho walichonieleza, kwa kweli hatutegemei tena kwamba mlima wetu utapata janga la moto. Nawashukuru sana kwa hilo. Lakini tatu, nimefanya hivyo ikiwa ni sehemu ya utalii wa ndani. Naomba sana niwahamasishe Watanzania wote, kama alivyosema mhifadhi hapa, tupande huo mlima. Ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu. Ni sehemu nzuri sana, ukipanda pale we mwenyewe utafurahi, utajifunza mambo mengi. Kwa hiyo na uhamasisha Watanzania wafanye hivyo. Tulipokuwa huko tumekutana na watu wengi kutoka mataifa ya nje. Kwa kweli natia moyo, watalii ni wengi, pamoja na kwamba kulikuwa na hali ya corona, lakini watalii ni wengi kwa kweli, tunafanya vizuri. Ila sasa sisi Watanzania nafikiri bado tuhamasishane zaidi ili tupande huo mlima. Janga la moto lililotokea mwaka jana, kwa kweli tunaomba Mungu apishilie mbali kwamba lisijitokeze tena. Ndio maana hapo awali nimesema kwamba ndugu zetu wa KINAPA wako makini sana sasa hivi katika utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya moto. Hiyo ni moja. Hiyo ni tahadhari moja kubwa sana iliyoko hapo. Lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na KINAPA kupeana ushauri wa kuhakikisha kwamba moto hautokei tena kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro.
Afande, sisi kwanza tunakukaribisha tena sana, na niseme ni ujasiri. Ni ujasiri mkubwa kwa sababu afande umepanda mara ya kwanza na umefika hadi Uhuru. Ni jambo la kujivunia sana, lakini pia ni jambo ambalo tunasema kama KINAPA kwa kwetu ni baraka na ni bahati, kwa sababu kiongozi mkubwa wa kijeshi kutembelea hifadhi na kupanda hadi kufika Uhuru, sisi tunaona kwamba hii ni fursa kwetu nzuri. Lakini pia afande ni mkuu wa kikosi cha wa jeshi la zimamoto, na mwaka jana Tulipopata tatizo la moto, afande alitutembelea. Lakini kipindi hiki ameenda pia, pamoja na kwamba ni ziara yake ya kupanda mlima na kuhamasisha Watanzania kupanda mlima, lakini pia alikuwa ameenda kuona angalau matokeo ya ule moto, hali ikoje, kama hali inarudi kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaamini baada ya hapa tutapata mawili matatu kutoka kwake, namna nzuri na uzoefu wake, hasa kuweza kujikinga na haya masuala ya moto ili asiweze kutokea tena. Sisi tunawakaribisha wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, afande CDF, jeshi la uhamiaji, jeshi la magereza. Magereza walipanda, nakumbuka mwaka juzi walipanda, lakini tunawakaribisha kupanda mara moja, unakuja tena na mara ya pili. Na hata jeshi la polisi, afande IGP, tunawakaribisha wote wapande wajionee hii tunu. Kama tarehe 5 tulimpokea Mheshimiwa Rais, na yeye amejaribu kupanda mlima na ameonyesha nia, ameonyesha na njia. Kwa hiyo tunahamasisha vyombo vya ulinzi vyote na usalama vije, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Hii ni tunu yetu, basi tuitembelee.